Ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Leo niko mtaani, nipo Kipati. Nipo kwenye kisima hiki cha Kipati. Hiki kisima kina historia kubwa sana, nasikia kina historia kubwa, kina miaka zaidi ya 50. Hiki kisima kina miaka zaidi ya 50 kipo hapa. Hiki kisima bwana, nasikia hata watoto huwa hawafiki kabisa. Yaani watoto wanatembea lakini kusogea kwenye hiki kisima hawasogei. Hawasogei kabisa. Na kisima kina maji mengi na ni kirefu na kinasaidia sana wananchi wa Kipati. Kinasaidia sana wananchi wa Kipati. Leo nipo Kipati na mada ambayo inahusu baadhi ya wafanyabiashara. Ni sahihi wafanyabiashara kuongeza bidhaa mwezi wa Ramadhani? Je, ni sahihi? Ndio mada ambayo niko nayo mtaani. Naitwa Asnati Lusinde. Twendeni, tupo mtaa kwa mtaa, na hapa kama nilivyowaambia nipo kwenye kisima cha Kipati. Tunaendelea mtaa kwa mtaa kwenye kipindi chetu cha mjadala. Nawapenda sana, tuendelee na kipindi cha mtaa kwa mtaa. Habari yako kaka?
Salama, habari ya kwako?
Safi, mzima.
Mimi nashukuru Mungu. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Asnati, natoka Sheikh Katoto TV. Si uko wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Beleku.
Mr.
Beleku, Beleku, Beleku.
Black Bele Abdala.
Beleku, Beleku, Abdala, Abdala Beleku.
Sawa. Abdala, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi ni sahihi wafanyabiashara ndani ya mwezi wa Ramadhani kuongeza bei za bidhaa?
Hapana, sio sahihi. Na kwa nini waongeze bei mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani sawa, wanasema ni mwezi maalum, ni mwezi wa kuchuma, lakini kuchuma ni thawabu. Unapokuja kuwaongezea watu bei katika vitu ambavyo kila siku tunavinunua kwa bei hiyo hiyo. Mathalani sukari. Sukari kama tunanunua 2800, 2600, ikae tu vile vile. Kama kweli tuna hofu na mwezi, kwanza vizuri tungepunguza bei ili tupate walau fadhila kutoka kwa Mungu.
Sawa.
Lengo la mwezi ni mwezi wa kuchuma, ila sio ni kuchuma, mara nyingi ni thawabu, tupate thawabu kutoka kwa Mungu, ndio kile kichumo chenyewe. Sasa leo kama magimbi mimi nikinunua shilingi 500 kwa fungu, kesho nimekwenda unaniuzia shilingi 1000 kwa sababu tu ya mwezi wa Ramadhani. Nini tunachokipata? Sio nia ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kwamba tuchukulie ni mwezi maalum. Kwanza ni mwezi maalum ambao Mungu ameutenga katika miezi 12, tufanye toba, tufanye kila kitu, ili mradi Mungu atupokelee mambo yetu yote yaliyokuwa mabaya yasafike yawe mazuri.
Fanya toba. Ndio.
Je, unapoongeza bei unasafisha mambo au unaongeza mambo?
Yaani kifupi hapo unaongeza mambo mabaya.
Unaona eh? Sasa kama unaongeza mambo mabaya, hakuna tena sababu ya kusema kwamba huu ni mwezi wa kuchuma. Unachuma pesa, unachuma dhambi, unachuma nini? Lengo la mwezi wa Ramadhani tufunge, tufanye toba iliyokuwa ya kweli, Mungu aipokee ili tuingie peponi. Leo unapoanza kunipandishia bei sukari, unapoanza kunipandishia bei magimbi, unapoanza kunipandishia bei mchele, unapoanza kunipandishia bei kila kitu kwa sababu tu ya mwezi wa Ramadhani, lengo ya Ramadhani haipo kwa upande wako. Kwa nini upandishe bei?
Unavyoona wewe, shida hapa ni mfanyabiashara ama mkulima? Yaani sababu ya kupandishwa bei, je, ni wafanyabiashara wenyewe ama hao wakulima ambao wanaolima huko vitu?
Mfanya biashara ndo anamcontrol mkulima na anamcontrol mlaji, kwa sababu mfanyabiashara anaweza akachukua kitu kama juzi kati hapo kuna baadhi ya vitu vimeadimika, wanasema hivi vitu tunavihifadhi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mkulima yeye analima vile vitu na akishalima vile vitu bado vipo tu anavitoa. Kilimo cha Tanzania ni kilimo cha msimu, kwamba tunajua msimu huu ni kitu fulani, lakini yule mtu hauzi kile kitu, anasubiria, anasema kwamba hiki nakuja kuuza mwezi wa Ramadhani ili nipate faida ya juu. Huyo sio mkulima, huyo ni mfanyabiashara.
Ni mfanyabiashara.
Kwa hiyo mfanyabiashara wakati mwingine ndo anachangia mpaka kupanda kwa vitu thamani. Huwezi kumsingizia mkulima kwa sababu yeye ni ndo maisha yake au ndo mfumo wake, kwamba anajua kabisa huu msimu wa miogo nalima mpaka kufikia mwezi wa tatu hii miogo itakuwa imeshaisha. Sasa miogo ya mwezi wa tatu mtu hauzi, anakuja kutuuzia mwezi wa tano, anajua kwamba kutakuwa na mwezi wa Ramadhani atapata faida maradufu ya ile. Baada biashara ndo Tatizo linaanzia kwa mfanyabiashara ndio wanaotupandishia vitu bei, kwamba kiasi kwamba wakati mwingine hatuli hata ule msoso wa draft, si unajua hapa tambi, hapa maharage, hapa nini, mwisho wa siku unajikuta tu kwamba da miogo mitupu, kama maharage matupu, yani hata hizo tambi kisema kwamba hata hizi tambi za kupima wakati mwingine ukiingia dukani utakuta kwamba kuna bei tofauti.
Miogo mitupu.
Sawa? Juzi ulinunua 1000, leo unaambiwa 1200, 1300. Kwa sababu gani? Unaambiwa mwezi wa Ramadhani.
Yaani kwamba ni zile zile ulizozinunua juzi hazijaongezeka, lakini mfuko ule ule, lakini ukija kesho kutwa bei imepanda.
Ni zile zile. Na hatuna utaratibu wa kusema kwamba ngoja ninunue hizi na mimi kama wanavyofanya wafanya biashara, ngoja ninunue tambi boksi moja niweke ndani nisubirie mwezi wa Ramadhani. Iko kitu hatunaga sisi hivi.
Kwa Mtanzania muda mwingine inakuwa haiwezekani kutokana na hali ya maisha.
Ya, hatunaga mfumo wa kusema ninunue labda miogo nihifadhi, niisindike, nihifadhi mpaka mwezi wa Ramadhani nije ni ile baadaye. Aisee, iko kitu kwa kweli huku kwetu sisi hakuna. Ila wafanya biashara asilimia kubwa yani ndo wanachangia mpaka vitu kupanda kwa sababu ya maslahi binafsi au maslahi ya biashara yao. Kwa hiyo kiimani kidogo haijakaa sawa.
Unawashauri nini wafanyabiashara?
Wakati mwingine kwenye kushauri utakuta unamshauri mtu kwa nia njema, lakini anaweza akakupigia mahesabu kiasi kwamba atakwambia mimi nalipa kodi, nafanya nini, nafanya nini. Sawa, unalipa kodi, lakini mbona juzi na jana hivi vitu vilikuwa bei hiyo hiyo, kodi ulikuwa ulipi? Kwa mfanyabiashara, kwa sababu ameshajiwekea kwamba mimi mwezi fulani lazima nipandishe kitu hivi. Aisee, yani utakuja tu utamwambia bwana, hebu kwanza weka tu bei ile ile standard ambayo tulioizoea. Kwa nini unapandisha? Inategemea na mapokeo, mtu atapokea vipi, kwamba katika kupokea kwake atakubali au atakataa. Kushauri huwaga tunashauri, lakini kwenye kushauri sasa unajua ni kama ni maombi, mtu akubali au akatae.
Au wakatae
Kwa hiyo yeye mwenyewe anachoona kinastahili kwa upande wake ndio iko anachokifanya.
atafanya. Asante sana.
Karibu tena.
Asante. Hapa pembeni nipo na kaka yangu mwingine. Kaka, habari yako?
Salama, habari.
Safi, mzima?
Mimi namshukuru Mungu.
Mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Salumu Omari Mkundu.
Naitwa Salimu Omari Group. Salumu, nadhani mada umeisikiliza vizuri tu.
Mada nimesikia vizuri.
Na wewe una maoni gani au una ushauri gani?
Kwa maoni yangu mimi sio vizuri kuzidisha bei kipindi cha mwezi wa Ramadhani, kwa sababu huu mwezi kama alivyosema ndugu yangu hapa, sio mwezi wa kuongeza vitu ili kupata faida, ili kuongeza kufanya vizuri ili upate thawabu. Sio ukiongeza vitu tena mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya upate faida nyingi, wakati hapo nyuma ulikuwa unapata faida hiyo hiyo. Ya kwa sasa hivi ongeze vitu bei kubwa ili upate faida, hapo sio sawa. Taarabu itakiwa ibaki ile ile, ingewezekana kwenye sehemu ya watu hata ingeshuka zaidi, ili kutokana na mwezi wenyewe pia jinsi ulivyo wa kuchuma zaidi, ili upunguze na upate thawabu, sio uongeze.
Wewe ushauri wako unaona angalau hata wangepunguza kidogo.
Wangepunguza kidogo, na hata wakipunguza nao utapata thawabu pia, maana kuna wengine sisi tunasema hivi, wengine hata hiyo futari yenyewe tatu hazipatikani, mtu anapata moja. Sasa ukiongeza nafikiri inakuwa
Na kuna mwingine hata moja pia hapati. Hapa wafanyabiashara wanakuangalia, serikali, watu wote wanakutizama na wanasikiliza pia ushauri wako.
ni kweli hawapati wengine, ingewezekana wangepunguza kidogo, ili mradi kama mtu mwenzako unaona kwamba naweza nikapata hii ya kwangu mimi, ukamsaidia na mwenzio, kama ikipungua. Sasa kama ikizidi, utakuwa na uwezo kutoa sehemu mbili.
Hapa wewe upo kwenye biashara zako, upo kazini kwako, si ndio? Umeondoka umemwachia labda watoto labda shilingi 10,000, shilingi ngapi, una watoto wawili watatu. Unarudi nyumbani unakuta futari ni moja, kwa sababu kila kitu kimepanda bei. Unakutana na wengine wanapanic. Kwa nini futari ni moja na hela nilikuachia? Lakini kwamba kiukweli bidhaa sokoni zinakuwa ziko juu.
Hilo inategemea sana mtu, lakini kwa uelewa wangu mimi na kwa vile nishakaa sana hapa, najua taratibu kwamba mwezi huu nakuwaga hivi, sitoshangaa kwamba kukuta futari moja alafu hela waache shilingi 10,000. Kwanza 10,000 kusema kweli haitoshi.
Yaani haitoshi hata kidogo. Yaani 10,000 unatoa tu na yani kutokana na ile hali hakuna jinsi, yani unatoa hiyo hela ule ulichokuwa nacho, lakini kama ingekuwa inawezekana unatoa zaidi.
Yeah. Ndio ulichokuwa nacho.
Lakini shida sasa hata ukitoa zaidi utoe 20,000 na vitu vinapanda vile vile. Inakuwa changamoto. Alafu bado vile vile una familia, una bado unatakiwa utoe misaada kwa wazee, inakuwa kwa changamoto.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima mpambane na hali ile iliyokuwepo.
Asante sana.
Asante, shukrani. Karibu tena.
Jamani, bado nipo Kipati, naendelea na kipindi cha mtaa kwa mtaa. Nipo kwenye kipindi chetu cha mjadala, tunaendelea. Bado naendelea na kipindi, sijafunga kipindi, twendeni pamoja.